Katika hadithi ya Imam Muslim kutoka kwa Hamza ibn Abdillahi kutoka kwa baba yake kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tazalu almas'alatu bi ahadikum, hatoacha kuendelea tabia ya kuombaomba kwa mmoja wenu, hata yalqa Allaha, mpaka siku ataikutana na Allah subhanahu wa ta'ala, walaisa fi wajhihi muz'atu lahmin, akiwa hana hata kipande cha nyama katika uso wake. Yani anakutana na Allah ni skeleton, ni mifupa mitupu. Kwa nini? Kwa sababu ya kutoacha tabia yake ya kutembea akiombaomba. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi. Kwa hiyo tabia ya kuombaomba inamfikisha Muislamu mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa hana kipande cha nyama katika uso. Maana yake nini? Hana haya. Haya ipo katika uso. Na anakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, Allah ameitoa nyama yote, anakwenda skeleton, mifupa mitupu. Akiuliza kwa nini, atakwambia kwa sababu ya tabia yako ya kutembea ukiwaombaomba watu. Hiyo ni adhabu yake. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika hadithi nyingine ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sa'ala an-nasa amwalahum, yeyote yule atakayewaomba watu mali zao, takathuran, kwa ajili ya kujilimbikizia na kujiongezea, fa innama yas'alu jamra, aelewe kwamba anaomba kaa la moto. Faliyastaqilla au liyastakthir, aombe kidogo aombe kikubwa, atakachopokea ni kaa la moto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote atakayeomba mali za watu liyastakthir, kwa ajili ajiongezee juu ya kile alichonacho, kwa maana hana mahitaji kiasi hicho ya kuomba, aelewe kwamba anaomba makaa ya moto. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi nyingine Abdurrahman ibn Auf, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wala yaftahu abdun baba mas'alatin, na kamwe hatafungua mja mlango wa kuombaomba, illa fataha Allahu alaihi baba faqrin, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamfungulia mlango wa umaskini na ufakiri. Yaani ukijiwekea kwamba ombaomba ndio njia ya kukidhi shida zako, uelewe kwamba upande wa pili Mwenyezi Mungu amekufungulia mlango wa ufakiri. Hutotosheka hata siku moja, hutotajirika hata siku moja, utaendelea na hali hiyo mpaka ufe. Kwa sababu gani? Umejifungulia mwenyewe mlango wa ombaomba. Ndugu zangu, haya ni makaripio makali, na haya ndio mafundisho ya Uislamu, na huu ndio Uislamu ambao mimi na wewe tunatakiwa tuufahamu katika masala haya ambayo yamekithiri katika jamii yetu.